Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Awali ya yote nachukua fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia uzima na afya na uhai. Kwa kweli leo si siku yangu ya kuhutubia katika mkutano huu, bali nilitakiwa nifungue mkutano huu. Lakini Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, naomba uniwie radhi, nitakuwa na mambo mawili nataka kuyazungumza hapa katika juu ya jukwaa. Jambo la kwanza nataka nikuhakikishie na umpelekee salamu Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, ambaye pia tulikuwa tunatarajia kwamba yeye alikuwa ni mgeni rasmi wa mkutano huu. Lakini Allah, kadri sisi wanadamu tunavyopanga, na Allah naye pia anatumia uwezo wake wa upangaji. Kwa hiyo Allah hakumjalia kufika katika mkutano huu, lakini nadhani huko aliko anatuona. Mkutano huu kwa vile kalengwa yeye leo kuwa ni mgeni rasmi, kwa nikupe salamu tu Mheshimiwa Makamo kwamba leo ukampe salamu kwamba mkutano huu tutarejea tena katika jimbo la Kijini, hata ikiwa si kwa sehemu hii, kwa sababu wana kaskazini na wana Kijini kwa ujumla leo walikuwa na hamu na mapenzi makubwa sana ya kumuona makamu wa kwanza wa rais anakanyaga katika viwanja hivi. Lakini haya kwa vile hayapo katika uwezo wetu, bila shaka tumemsamehe, na siku nyingine kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itafika na atakuja kujumuika nasi pamoja. La pili, nadhani sote tumekuwa mashahidi katika mwezi huu uliopita, mwezi huu tuliokuwa nao, kwamba wana CCM katika mkoa huu waliweza kufanya ubadhirifu mkubwa sana wa maamuzi ya Wazanzibari, kuwalazimisha kitu ambacho wananchi hawakipendi, lakini wao waliweza kuchukua fursa na kusema uongo. Leo hii wanalazimisha wananchi wende wakajisajili katika kadi zao za CCM. Hawa tuone kwamba tayari wamesha kupoteza nguvu na hadhi katika mkoa huu. Wanatishia hutopata ajira kama huna kadi ya CCM. Hutopata tarigisi kama huna kadi ya CCM. Hutoweza kupata haki zako za msingi kama huna kadi ya CCM. Hivi ni kuulizeni, mwanachama wa Yanga kama hana kadi ya Yanga hataweza kutizama mpira wa Simba? Sasa hili tuone kwamba wenzetu tayari washagonga, hawawezi kutofautisha haki ya mwananchi na haki ya mwanachama. Kwanza hili sisi tuwaambie sisi wazalendo, kwa hili tuko vizuri sana. Kumsajili mwanachama, kuwa kumtia katika system, si kumrubuni katika chumba cha kura. Tutadili nao, tutacheza nao katika chumba cha kura. Tunataka tutuambie kwamba tunachowaomba wafanye juu chini, kwamba kura moja mtu mmoja, halafu kura hiyo ihesabiwe, tuone matokeo yake yatakuwa vipi. Mheshimiwa Makamo, nadhani salamu hizo huko kote tulikotembea unazisikia, nadhani na mimi nipatie pini hapo. Lakini leo shida yangu nataka kuzungumza na Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Umoja wa Kitaifa ya Zanzibar, Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, rais ambaye tunajua sote jinsi alivyoweza kupatikana katika nchi hii ya Zanzibar. Nchi hii ya Zanzibar tuliingia ndani ya uchaguzi mwaka 2020 Tukiwa katika hali ya taharuki kabisa katika nchi hii. Sote tunafahamu jinsi alivyopata urais Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais huyu alipata urais katika hali ambayo iliyokuwa ya kusikitisha katika nchi hii. Sisi kaskazini tulikuwa wahanga ndani ya uchaguzi ule, Mheshimiwa Makamo Mwenyekiti. Wa kaskazini hawa mpaka hii leo kuna nyumba zimefungwa kwamba hazina mtu wa kuishi kwa uchaguzi ule. Wa kaskazini hawa kuna mayatima mpaka leo sababu yeye apate urais. Wa kaskazini hawa kuna watu walemavu, Kuna watu mpaka hii leo walemavu wa kudumu ili yeye Mheshimiwa Rais awe rais. Kuna watu wamepoteza mali zao, Mpaka hii leo watu mali zile wamezisahau sababu kwamba yeye apate urais. Aliweza kupata urais katika hali hiyo na aliweza kutunyoshia mkono wana ACT Wazalendo tukiongozwa na marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, tukaweza kuupokea mkono wake kwa mazingira ya hali ambayo kwamba wananchi wako katika hali duni, lakini tuliweza kupokea mkono wake kwa kuhakikisha kwamba mwenzetu atafanya uungwana, atafanya yale tuliyokubaliana nayo. Lakini mpaka hii leo tunasikitika kwamba makubaliano yale yalikuwa hayapo. Mimi nimkumbushe tu Mheshimiwa Rais, walipita wengi katika nchi hii na hivi sasa wamebakia kuwa historia. Tulikuwa tunaye baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Na sasa hatunaye, imebakia historia tu. Tulikuwa tunaye mzee wetu, shehe wetu Abedi Amani Karume, sasa hatunaye. Tulikuwa tunaye Mheshimiwa Aboud Jumbe, yuko wapi sasa? Hayupo. Tulikuwa tunao viongozi mbalimbali. Hatimaye kwa hatua ya mwisho tulikuwa tunaye kiongozi wetu, shekhe wetu, mwalimu wetu Mwinyi. Hatimaye tulikuwa tunaye Mwinyi ambaye kapewa jina la baba wa busara katika nchi hii kwa hekima zake na busara yake, lakini sasa hatunaye. Pia tulikuwa tunacho kipenzi chetu Maalim Seif Sharif Hamad ambaye naye katangulia mbele ya haki. Mimi nimkumbushe tu kwamba hawa wote wametangulia. Tumekubaliana mambo mengi ya msingi. Tumtake Mheshimiwa Rais aweze kuyasimamia mambo haya ya msingi ili tufikie kule tunakofikia. Wananchi wa Zanzibar, sote ni wananchi wa Zanzibar, hakuna mwenye hati miliki katika Zanzibar hii. ACT Wazalendo!
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.